Juzi Arusha, wakati nakuja ishu ya bodaboda, nilikuta bodaboda zaidi ya 3,000 airport. Wote wamekuja kwa kujitoa, kwa kupewa bendera tu, wengi. Nilipokuwa natoka airport nikakuta watu wengi, magari zaidi ya 200. Tulikuwa na msafara ambao ulifunga barabara masaa 3. Wakati watu wengine wanashangilia, mimi roho yangu ilikuwa inaniuma sana sana sana. Nikasema, kwa nini umaskini unaongezeka kwa kasi hizi? Nikasema umaskini ni laana, na kazi ya bodaboda sio kazi rasmi na sio ajira muhimu. Serikali lazima ifikirie kutoa watu kwenye kazi ya kukimbiza upepo kwa shilingi 7,000 kwa siku. Saa ingine upati. Hawa vijana wanaoendesha pikipiki leo watafute baada ya miaka 20 inayokuja, watakuwa wamekufa kwa limonia, macho, ajali, wameacha wajane. Hakuna kazi imeangamiza vijana kama kazi ya bodaboda. Alafu mnataka tusiseme kwa sauti kubwa eti mna kura. Mimi ninyimeni kura, nawaambia ukweli. Siishi kwa ajili ya kuwa mbunge, naishi kwa ajili ya baraka za kizazi kinachokuja. Ubunge, mimi ni Mchaga. Sipigani kuwa mbunge ili nipate mshahara wa milioni 10. Mshahara wa milioni 10 ni kidogo sana. Kimsingi na uwezo wa kulipa wabunge 4 sasa hivi kila mwezi. Na kazi yao ilikuwa ni moja tu, kumtetea mke wangu. Nakwambia sasa hivi nina uwezo wa kulipa wabunge 4 mishahara kila mwezi, na nikawapa kazi moja tu, wa kumtetea mke wangu pindi napochelewa kurudi nyumbani. Na nisiwape majukumu mazito. Hii kazi hatuifanyi kwa sababu tuna pesa. Hawa wote hawa Heche, Msigwa, Pambalu. Nilikuwa naongea na Pambalu hapo, huyu mwenyekiti wa vijana. Hawa vijana wote wana young families. Wakina Rege ameoa juzi. Hawa vijana wote waliokaa hawa wana familia changa. Huyu Pambalu unatoa Mwaipaya, kuna wakati wanalala, wakati wanafanya operation na katiba, wanalala kwenye gari sheli. Wanakuja club house wanachangiwa pesa ya kutembea nchi nzima. Nimemwangalia hapo Pambalu, najua haya maisha anayopitia. Ana mtoto na mke wa kumlisha, anatembea kwa niaba ya nchi nzima, anafanya kazi kubwa kuliko ya uinjilisti ya kutoa mapepo. Nakwambia hawafanyi kwa sababu wanataka kuwa wabunge, wanafanya kwa sababu wana wito wa kupigania nchi. Nikaongea ishu ya bodaboda. Bodaboda wanakufa barabarani kila siku. Arusha nikiwa nyumbani Canada, nasoma bodaboda 6 wamekufa Tengeru. Kwenye msafara wangu kuna bodaboda mmoja sasa hivi yuko hospitali, kavunjika bega mara 2. Mount Meru kuna hodi inaitwa Toyo, Bugando, Muhimbili, wa vijana wamekufa, wameteseka, hawana muda wa kuangalia familia. Anatoka saa 11 asubuhi, anarudi saa 7 usiku, amechoka, hata shughuli vizuri na mama hawezi. Mnataka Chadema tutetee hii kazi? Ndio maana nikasema hii kazi imegeuka kuwa laana kwa vijana wetu, lazima ipigwe vita. Serikali ifikirie kuleta wawekezaji na mbinu za kujenga uchumi, watu wafanye kazi za maana zenye pension, mtu akizeeka aendelee kulipwa. Nimeona watu leo kwenye mkutano wa Samia waimba mabango, Mheshimiwa Rais, boda boda ni kazi. Kazi gani wewe mshamba wewe?
Shamba wewe. Wewe Mheshimiwa Lema unatusi bodaboda, hiyo sio kazi ya maana, na inazidisha umaskini, na umaskini laana. Kama ni noma, wacha hiyo noma man.